This and it is also a source of production and industry to our young people.
Na utafiti wa hivi punde kuhusu utumizi wa dawa za kulevya na pombe humu nchini imebaini kuwa watoto walio na umri wa chini ya miaka 7 na 9 wanatumia vileo. Utafiti wa kitaifa kuhusu hali ya dawa ya matumizi ama matumizi ya dawa ya kulevya DSU nchini Kenya mwaka wa 2022 uliotolewa Jumatatu ulionyesha kuwa mmoja kati ya Wakenya nane wenye umri wa kati ya miaka 15 na 65 wanaojihusisha na unywaji pombe. Kufikia sasa idadi ya watu wapatao milioni 3,199,119 wanatumia pombe. Matumizi ya chang'aa yalikuwa ya juu zaidi katika eneo la Magharibi kwa asilimia 11.4 na Nyanza ikishika nafasi ya pili kwa asilimia 6.3 huku Bonde la Ufa ikifunga tatu bora kwa asilimia 3.6. Hii hapa taarifa yenyewe.